Adabu ya tatu baada ya kuangalia adabu hiyo ya pili ambayo inazungumzia asiwak, adabu ya tatu ambayo Muislamu anatakiwa kuitekeleza, isbaghul wudu, kukamilisha au kueneza udhu katika viungo. Vile tukielekea katika mutawadhi arrijal, sehemu wanaochukulia udhu wanaume, basi tuhakikishe tunakamilisha udhu vizuri katika viungo. Tusichukue udhu haraka haraka. Wengine wanachukua udhu haraka haraka kukimbilia swala, na hawa ndio wengi mno. Wewe kama ulikuwa unahitajia swala uipate rakaa zake zote, ungekuja mapema. Kama ulikuwa una shida ya kuipata rakaa ya kwanza au takbira ya imam, basi ulipaswa wewe kukimbilia mapema. Lakini utamkuta mtu anaisikia adhana, tambihi, ilan, tangazo la kuitwa katika swala, anashughulika na habari zake mpaka anakuja kusikia ikama, swala inasimamishwa, ndio anajifanya ana haraka mno kuiwahi swala aipate mwanzoni mwake au apate takbira. Wewe hukusikia adhana? Au ile adhana ilikuwa ina maana gani? Adhana ilisemaje ndani yake? Hayya ala salah, njooni kwenye swala. Alikuita mnadi, aliadhini, alikuita, basi sawa, umeitwa kadhalika. Hayya ala alfalah, wewe unataka kufaulu kuipata swala yote kamili, uondoke na ujira uliotimia, njoo basi kwenye kufaulu. Mbona umechelewesha? Alafu unataka kuharakisha kuiwahi rakaa, tahmaki, unachukua udhu haraka haraka, wakati kwenye udhu ndio inaanza ibada ya swala. Kwa hiyo hiki kipengele Waislamu wakidhibiti vyema, wahakikishe adhana inaposomwa wanakimbilia kuja kuswali. Kwa hiyo Abu Huraira alikuwa anatawadha, faghasala wajhahu, akaosha uso wake. Na huyu ametaja kuanzia uso kwa sababu ndiyo kiungo cha faradhi cha kwanza. Fa asbagha alwudhu'a, akaeneza vizuri udhu katika kiungo hicho. Thumma ghasala yadahu alyumna hatta ashra'a fi al-'addi, kisha akaosha mkono wake wa kulia Abu Huraira mpaka akafikia katika addi. Add ni kiungo ma baina almirfaq ila alkatf, ni kiungo kilichopo baina ya kongo na bega, baina ya hapa kwenye kongo hii na begani, hii sehemu hii ndio inaitwa addi. Kwa hiyo Abu Huraira aliosha mikono yake au mkono wake kuanzia huku mpaka akafika kwenye addi hapa kwenye huu msuli wa mkono hapa juu. Mwisho wa udhu ni mirfaq, ndio tunavyoambiwa, lakini yeye aliosha mpaka kwenye addi ili kukwepa kutoeneza udhu vizuri, sija akaishia hapa ikawa maji hayakufika vyema. Kwa hiyo akavuka juu ya hii sehemu ambayo ndiyo inahesabika ni ya mwisho wa mkono katika kuosha. Thumma yadahu alyusra, kisha akaosha mkono wake wa kushoto hivyo hivyo, hatta ashraa fil addi, mpaka akafika katika addi. Thumma ghasala rijlahu, kisha akaosha mguu wake alyumna wa kulia, hatta ashraa fi saq, mpaka akafika katika muundi, yani akapanda juu ya karibu na goti. Ndio alivyofanya Abu Huraira. Mwisho ni kongo mbili za miguu, lakini akaosha mpaka kwenye karibia goti ili udhu uenee vizuri. Lakini mwelezaji hakututajia kwamba ameosha amepangusa kichwani kwake vipi, ila kaifia ya kupangusa kichwani ipo katika hadithi ya Uthman bin Affan, ameeleza vizuri mno kuwa mtu anatakiwa kupangusa kichwa kwa viganja vyake viwili kuanzia maoteo ya nywele yake mpaka kwenye kisogo chake, kisha anarudisha tena huku huku alipoanzia, na nywele zinafutwa, zinapanguswa, sio kuoshwa, sio kama anavyofanya mu'dhamu nnas, wanachukua maji na kurowesha tu hapa. Kaifia ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umeoneshwa na Uthman, amesimulia kabisa namna alivyofanya Mtume kwa kuchukua maji kwa viganja viwili, kisha anayawachia yale maji, kwa sababu anakusudia kupangusa, sio kuosha. Ukiyachukua maji ukija nayo huku, ina maana unakuja kuosha. Kwa hiyo inatakiwa kufuta, kupangusa. Nachukua maji na kuyaacha, kisha ule umaji maji uliobakia ndo anakuja kufutia kuanzia maoteo ya nywele napeleka mpaka mwisho wa kichogo, kisha na kurudisha na kupangusa masikio pamoja na kichwa. Hiyo ndio kaifia, ingawa msimuliaji hakuitaja hapa katika kumuelezea Abu Huraira. Thumma ghasala rijlahu al-yusra hatta ashra'a fi saq, kisha akaosha mguu wake wa kushoto mpaka akafikia katika muundi au goko karibu na goti. Thumma qala, kisha akasema Abu Huraira, hakadha raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yatawadda, hivi ndivyo nilivyomuona mtume wa Allah anatawadha. Waqala qala rasulullah, amesema mtume wa Allah. Hapa ndiyo penye ushahidi tunapokusudia. Mtume amesemaje? Antumul ghurrul muhajjaluna yawmal qiyama, nyinyi ummati wangu ni watu ambao mtameremeta viungo vya udhu, viungo vyenu vya udhu, mtameremeta viungo vyenu vya udhu siku ya Kiyama. Nyinyi mutawakawaka, mtameremeta, mtang'aa viungo vyenu vya udhu siku ya Kiyama. Min isbaghi alwudhu, kwa sababu ya kueneza vizuri maji ya udhu katika viungo vya udhu. Kwa hiyo hadithi inatufundisha kueneza udhu vizuri katika viungo. Faman istataa minkum, kisha Abu Huraira akaongeza maneno akasema, basi yule ambaye atakuwa na uwezo miongoni mwenu Waislamu kufanya hivyo, yani kurefusha sehemu zake za udhu, kueneza vizuri, falyutil ghurratahu wa tahjilahu, basi hakikishe viungo vyake vyote vya juu na vya chini anavieneza vizuri maji ya udhu. Na hii ni fadhila kubwa ya kumeremeta siku ya Kiyama kwa sababu ya udhu, ni jambo bora. Hadithi nyingine, rawa Muslim fi sahihihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, amepokea Imam Muslim katika sahihi yake kutoka kwa Abi Huraira, Allah amridhie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ala adullukum, je, nikujulisheni nyinyi, ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya, juu ya jambo ambalo Allah atakusameheni makosa yenu, wa yarfa'u bihi darajati, na atakunyanyueni daraja peponi, kupelekeni katika pepo za juu. Qalu, masahaba wakasema, bala ya Rasulallah, tufahamishe ewe mtume wa Allah. Qala, mtume akasema, jambo ambalo litafanya nyinyi Allah akusameheni makosa yenu na akupandisheni daraja katika pepo. Akasema, isbaghul wudhui ala almakarihi, ni kukamilisha udhu viungo vyake, kukamilisha udhu katika viungo vyake, ala almakarihi, hata kama ni katika wakati wa shida, yani wakati wa baridi au Pengine unajisikia maumivu ya kiwiliwili au kushughulishwa na mambo mengine ya kidunia, alafu kaona shida ya kujitia maji. Yote haya ni makari. Kwa hiyo kueneza udhu wakati wa hizi shida ni katika mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatusamehe sisi makosa yetu na kutupandisha daraja. Wa kathratul khutwa ila almasajid, na jambo jingine ambalo litatupelekea sisi kusamehewa madhambi na kunyanyuliwa daraja ni kukithirisha kwa wingi kuelekea misikitini kuswali. Zile hatua za kuenda msikitini mara kwa mara ni sababu ya kusamehewa madhambi yetu. Kila hatua moja unayopiga inakunyanyua daraja, ndivyo hadithi inavyosema, na hatua nyingine unafutiwa kosa mpaka kufika msikitini. Sawa sawa, unatoka masafa ya mbali, unaishi mbali, ndio wingi wa hatua. Au inahesabika pia wingi wa hatua ikiwa unakwenda kila wakati msikitini, yani kila swala unakwenda. Hivi ndivyo inavyohesabika wingi wa hatua. Kwa hiyo katika jambo la pili baada ya kueneza udhu ni kukithirisha kuja msikitini mara kwa mara. Na jambo jingine ambalo litapelekea kusamehewa madhambi yetu na kunyanyuliwa daraja, Mtume anasema wantidharu salati ba'da salati, kuisubiria swala baada ya kuisha swala. Kama tulivyo sasa hivi tumekaa tunapata faida kwanza ya darsa na tunasubiria swala nyingine ya Isha. Kwa hiyo kusubiria swala baada ya kuisha swala pia ni katika sababu, ni katika matendo yanayopelekea sisi kusamehewa madhambi yetu na Allah, kadhalika kunyanyuliwa daraja na kuombewa dua na malaika. Fadhalikumur ribat, hayo aliyoyataja Mtume. Mtume anasema fadhalikum, mambo hayo kwenu nyinyi, arribatun, ni aina ya kuzilinda ibada zenu, yani ni matendo ambayo kama yanatukutengenezeeni kinga na ulinzi wa ibada zenu. Mkiyafanya mara kwa mara yatakufutieni nyinyi makosa yenu na ibada zenu zitapata sharafu na kunyanyuka na kunyanyuliwa daraja na Allah tabaraka wa taala. Allah tujalie miongoni mwao. Faida zilizopatikana katika hadithi hizi mbili katika kuzungumzia au kutolea ushahidi adabu ya tatu ya kueneza udhu katika viungo. Faida ya kwanza, istihbabu albudaat bilyamini fil wudu, inapendezeshwa kuanza kiungo cha kulia au upande wa kulia katika udhu, kutanguliza kulia. Kwa hiyo ukiosha viganja maji unamimina kwenye mkono wa kulia, au unaanza kuyabeba kwa kiganja cha kulia. Ukiosha uso unaanza upande wa kulia. Kadhalika ukiosha mikono unaanza kuosha mkono wa kulia, na miguu vile vile unaanza mguu wa kulia. Faida ya pili, ithbatul ba'th yawm alqiyama, kuthibitika kufufuliwa siku ya Kiyama. Hadithi hizi zilipotutajia kuwa watu watameremeta viungo vyao siku ya Kiyama, basi tayari tumepata ushahidi ya kwamba sisi tutafufuliwa. Hatuwezi tukakifikia Kiyama kama hatujafa katu. Hatuwezi kufika huko kama hatujapita kwenye kituo cha makbara, makaburini, yani kwenda ziara hapo kwanza katika makaburi, kupita kwenye kituo hicho, kisha kufika kwenye mahali husika. Ndio maana Allah anasema hatta zurtumul maqabir, mpaka muje kuyazuru makaburi. Yani hamwezi mkafika kule mpaka kwanza mfanye ziara hapa kwenye hiki kituo. Kwa hiyo ithbat alba'th yawm alqiyama, inathibitika kuwa tutafufuliwa siku ya Kiyama. Faida ya tatu, fadilatu hadhihi al-umma, ubora wa huu umma.
Haithu yaatuna ghurran muhajjalina min athari alwudu, kuwa watakapokuja siku ya Kiyama watakuja hali ya kuwa viungo vyao vinametameta kutokana na athari za udhu. Kwa hiyo tuhakikishe tunatekeleza vizuri ibada ya udhu. Faida ya nne, fadilatu isbaghi alwudu, ubora wa kueneza udhu. Na faida ya tano, istihbab mujawazati mahali alfardh, inapendezeshwa kuvuka sehemu ya faradhi katika kiungo cha udhu. Inapendezeshwa, ni sunna kuvuka sehemu ya faradhi katika viungo vya udhu. Kama mwisho ni kongo mbili, ukavuka mpaka kwenye adudi, kwenye msuli baina ya kongo mbili na bega. Faida ya sita, mashru'iyati tanafus fi a'mali al-akhirah, ni sheria kushindana katika matendo ya akhira. Ni sheria sisi kushindana katika matendo ya akhira. Abu Huraira aliposikia maneno haya Mtume hakulegea, yani hakujiacha nyuma. Aliposikia kwamba siku ya Kiyama watu viungo vitawakawaka vitametameta, yeye ikampelekea hirsu ya kwamba mimi viungo vyangu nataka vikametemete mpaka sehemu hii, akapupia hilo. Kwa hiyo ni sheria kushindana katika matendo mema, matendo ya akhira, kama anavyosema Allah, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika hizo kheri na neema hizo za pepo na za akhira, ili watu wazipate basi washindane katika hizo kheri wenye kushindana. Faida ya saba, at-targhibu fi musahabati as-salihin, tunapendezeshewa kusuhubiana na kushikamana na watu wema, kama alivyokuwa Nuaimu bin al-Mujrimi bin Abdullah al-Mujmiri alivyokuwa akisuhubiana na Abu Huraira, akamuona katika udhu wake anavyotekeleza. Kwa hiyo ni jambo linapendezeshwa. Faida ya nane, aljannatu darajat, tumepata kufahamu kuwa pepo zipo kwa daraja. Aljanna darajat, pepo zipo kwa daraja, na pepo ya juu ni Firdaus. Atasi, faida ya tisa, kullama kana almasjid ab'ad azuma alajr, kila msikiti unapokuwa mbali ndio ujira unakuwa mwingi na kuongezeka kuwa mkubwa. Na haimaanishi kwamba utamani kuishi mbali na msikiti, la, wewe utapata faida ya kukithirisha kwenda msikitini mara kwa mara, ndiyo thawabu zitakuwa nyingi. Faida ya 10, fadilatu intidhari salah, ubora wa kusubiria swala. Baada ya kuisha swala kusubiri swala nyingine, ima kwa itikaf, kukaa itikaf, au kwa kukaa tu kusoma Qur'an, au kuswali sunna, au kuleta adhkar, au kusikiliza darsa kama hivi. Hili ni jambo bora, ukasubiri mpaka ikakuingilia swala nyingine ikiwa hauna dharura za kisheria. Faida ya 11, fadilatu ribatu fi sabilillah, ubora wa kukaa ulinzi katika njia ya Allah, yani kuilinda dini au kulinda ibada, kuilinda dini au kulinda ibada. Kulinda dini maanake kama vile katika vita, na kuzilinda ibada ni kama hivi kubakia msikitini, kutotoka nje ya msikiti ukaenda ukashughulishwa na wapita njia, haswa haswa wale ambao suraka, yani sarqatu alibada, wale wizi wa ibada wanaoibia watu ibada zao, ukitoka tu anakuharibia ibada. Wanawake wanaotembea uchi mabarabarani wanatuharibia sana ibada zetu. Tunapambana kuzitengeneza vyema, wao ukitoka tu nje tayari wanakuharibia. Kwa hiyo ni bora kuilinda ibada wakati mwingine hata kwa kukaa msikitini kama hivi, ni jambo bora. Faida ya 12, an yakuna alkalam awqa fi nafsi bihukmi alibhami watabyin, Ikiwa maneno unataka kuyazungumza kwa njia ya maswali na majibu, basi itapendeza zaidi ikiwa hayo maneno yana manufaa zaidi. Kama utamuuliza mtu kwanza, unataka kufikisha maneno yako lakini kwa njia ya kuuliza kisha umjibu, basi hakikisha hayo maneno ni yenye thamani, yani maneno bora yatamnufaisha huyo unayemuuliza, kama alivyofanya Mtume sallam. Je, nikujulisheni juu ya jambo ambalo Allah atakusameheni madhambi yenu? Hivi wewe ukisikia hivi utanyamaza kusema nijulishe? Hauwezi kunyamaza. Kwa hiyo utatega sikio vizuri kusikiliza. Kwa hiyo ukitaka kumwambia mtu jambo kwa njia ya kuuliza kisha kumjibu, basi hakikisha hilo jambo ni lenye manufaa na yeye. Hizi ndio faida zilizopatikana katika adabu hii ya tatu ya kueneza udhu katika viungo vyake. Adabu ya nne ambayo Muislamu anatakiwa awe nayo wakati anapokusudia kwenda kuchukua udhu, adamul israf fil ma, kutofanya israf katika kuyatumia maji. Kutofanya israf katika kuyatumia maji. Wapo watu wanaofanya hili, wapo ambao mashallah, Allah warehemu, maji machache tu anaweza kutumia viungo vyote. Maji ya kopo tu moja anaweza kutumia viungo vyote. Lakini wapo watu ambao ndoo nzima pia anaweza akaona kwamba bado mimi sijachukua udhu. Wapo. Au akachukua udhu alafu akawa anazungumza kabisa, anafanya mambo yake mengine, maji yanamwagika tu. Yaani yupo kwenye kitendo cha ibada ya udhu bila kujali kwamba hapa kuna adabu ya kuyachunga haya maji kutoyamwaga ovyo. Anashughulishwa na mambo yake mengine, maji tayari ameyafungua yanamwagika. Na athari hii inatokea sana katika kuchukua udhu kwenye mabomba. Ndio kuyachunga maji, kuyatumia vyema haswa ni vigumu mno, sababu ukiyafungulia, ukileta mikono huku kule yanafanyaje? Yanamwagika. Na hii inachangia kwa sababu ya zama zetu, teknolojia iliyoingia sasa hivi tunatumia mabomba kama haya tulionayo. Kwa hiyo inatupelekea kufanya israfu sana katika maji. Lakini tungelirudi katika zama zile za kuchukua maji kwenye ndoo, hapo ndo tungefuata ule utaratibu wenyewe hasa wa kuyachunga maji, kutoyafanyia israfu. Lakini yawezekana pia hata kwa zama zetu hizi na mabomba tulionayo isifanyike israfu, isipokuwa katika ile hali ya kukwepesha tu maji, kutoa mikono kuleta huko na kurudisha. Lakini wapo wanaomwaga maji makusudi. Kwa hiyo hili jambo lichungwe katika udhu. Adamul israf fil ma, kutofanya israf katika kuyatumia maji. Rawa Abu Daud bisanadin sahih, hadithi imepokelewa na Imam Abu Daud kwa sanadi iliyokuwa sahihi. An Abdullah ibn Mughaffal radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdullah ibn Mughaffal Allah amridhie, annahu sami'a ibnahu yaqul, kwamba yeye alimsikia mtoto wake anasema. Abdullah ibn Mughaffal alimsikia mtoto wake anaomba dua kwa kusema hivi: Allahumma, ewe Allah, inni as'aluka alqasra alabyada an yamini aljannati idha dakhaltuha. Umesikia maneno ya dua? Ameomba kumuomba Allah amjalie jumba kubwa. Kasri ni jumba kubwa sana, kama yale majumba ya kifalme, tena lenye rangi nyeupe. Akaweka kigezo hicho, tena jumba hilo liwe upande wa kulia wa pepo yake. Akachagua upande pale atakapoingia peponi. Faqala Abdullah ibn Mughaffal, ambaye ni baba yake huyu mwenye kusema maneno haya, akasema kumwambia mwanawe, ai bunayya, e mwanangu, ai bunayya, e mwanangu, salillaha aljanna, muombe Allah pepo, inatosha. Yani sema yeye Allah nijalie mimi pepo, inatosha kusema hivi. Wataawadh bihi minan nar, na mtake kinga Allah kutokamana na moto, inatosha. Sema ewe Allah nijalie pepo na unikinge kutokamana na moto. Kwa nini alimkataza mwanaye kusema vile, akamwelekeza aseme hivi? Anatupatia faida Abdullah ibn Mughaffal akasema, fa inni sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam yaqul, hakika mimi nimemsikia mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake anasema, innahu sayakunu fi hadhihi al-umma, hakika kutakuwa au kutapatikana katika huu umma wa Kiislamu, umma wa Muhammad, qaumun, kutapatikana watu ya'taduna fi tahuri, wanaopituka mipaka katika tahara. Kisema fi tahuri, katika tahara maana yake katika kuchukua udhu. Kuna watu wanapituka mipaka katika kuchukua udhu, na kupituka mipaka kwao ni vipi? Wanazidisha katika idadi ya tatu. Faradhi kwenye udhu ni mara hiyo moja, kila kiungo kukiosha mara moja ndiyo faradhi, na hii inafanya kazi zaidi ikiwa maji ni machache. Maji ikiwa ni machache, unaona hayatoshelezi, basi kila kiungo osha mara moja moja, kwa sababu ndiyo faradhi. Ama kufanya mara tatu, hii ni sunna kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini watu wanachupa mipaka kufanya israfu ya maji, anapitiliza zaidi ya mara tatu, na kwa sababu ya mabomba yenyewe haya tunayotumia ndo hayahesabii, huwezi ukachukua kwa idadi.
Naam, swali linaulizwa kuna hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi anazungumzia kuhusiana na kuvaa hofu, futa kupangusa juu ya hofu.
Wengine hawakumbuki kabisa kuchukua kwa idadi ya mara tatu, yeye anaosha tu mpaka hakikishe mkono umeng'aa. Wa bilmubalagha fil ghusli ila haddi alwaswas, mpaka wengine yafikia kabisa kabisa, unaona kabisa kwamba huu ni wasiwasi tena wa huyu mtu, yani anamwaga maji kuosha kiungo kama vile kimeingia petroli.
Hii inahukumu haya ya kuosha. Tayeb, kwenye
Huu ni mtihani. Mtume anasema kutakuja watu katika huu umma islamia watavuka mipaka katika tahara, watafanya uadui katika tahara, wa duai, na katika maombi. Kwa hiyo Abdullah ibn Mughaffal amemkataza mwanawe kutochupa mipaka katika maombi. Amemuomba Allah pepo, lakini pepo yenyewe hakuomba pepo kama pepo kwa ujumla. Yeye ametaja nyumba yenye rangi nyeupe ipo upande wa kulia ndani ya pepo atakapoingia. Ilikuwa inatosha kusema naomba pepo, lakini amevuka kwenye hilo. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa tusivuke mipaka katika israfu ya maji, kuyatumia maji vibaya. Faida zinazopatikana katika hadithi hii, faida ya kwanza, karahatul israfu fil ma'i walau fil wudu, inachukizwa kuyatumia vibaya maji hata katika udhu, sio kuoga tu wala kuyamwaga bila sababu yoyote, hata katika udhu. Faida ya pili, istihbabu liqtisadi fil ma'i fil wudhu'i wal ghusl, inapendezeshwa kufanya kati na kati katika kuyatumia maji kwenye udhu na kuoga. Faida ya tatu, karahatu al-i'tida fi du'a, inachukizwa kuchupa mipaka katika maombi. Wa yakunu bima la yajuzu, Na kuchupa mipaka katika maombi ni kuomba ambalo halifai kuomba, yani kuomba Allah jambo la haramu, huku ni kuchupa mipaka. Kadhalika rafu saut bihi, kumuomba Allah kwa kunyanyua sauti pia ni kuchupa mipaka, yani unamuomba Allah unanyanyua sauti, unapiga makelele, kuchupa mipaka. Watakallufi as-saj'i fihi, na katika kuchupa mipaka ni kuomba kwa kuleta mlingano wa maneno au herufi katika maombi, yani ukaomba kwa mpangilio kama vile nyimbo, sawa, ukapangilia, ewe Allah nijalie mimi kwa mwezi huu nisile ugali mathalan, nijalie ugali huu, yani mwezi mzima uwe na mimi mbali mathalan, kwa hivyo yani ukae kwa saja, yani uwe mbali na mimi, yani ukatafuta maneno ukayapanga kwa saja. Hii pia ni takalluf fi dua, kuleta taklif katika maombi. Huyo si katika israfu, si katika maji tu, hata katika maombi unaweza kufanya israfu. Faida ya nne, takriru wujudi aljanna wan nar, kuthibiti uwepo wa pepo na moto, kwa sababu ni jambo ambalo tunatakiwa kumuomba Allah kutupatia na kutukinga. Faida ya tano, yambaghi lilmuslimi an yas'ala Allah aljanna wa yu'idhahu minan nar, inatakikana kwa Muislamu kumuomba Allah pepo na kutaka kinga kutokamana na moto. Faida ya sita, husnu ta'limi sahaba liabnaihim, uzuri wa mafundisho ya masahaba kwa watoto wao. Tumemwona Abdullah ibn Mughaffal amemfundisha mtoto wake kwamba usiombe hivyo, omba hivi. Usimkataze tu alafu ukamwacha hivyo, unamkataza na kumuelekeza. Faida ya saba, akhbara an-nabii sallallahu alayhi wasallam bidhalika liyuhadhira an-nas, Mtume ametolea habari kwamba kuna watu watapatikana watakaofanya israfu, watakaochupa mipaka katika tahara na dua, ili kuwatahadharisha watu na hilo. Kwa kama tulikuwa tufahamu, tulifahamu hilo. Faida ya nane, fihi alamun min a'lami nubuwa, ndani ya hadithi kuna alama miongoni mwa alama za utume, Mtume kubashiri kwamba kutakuja watu watakaofanya hivyo, na sasa hivi wapo wanaofanya hivyo. Kwa Mtume alilizungumza hilo kujulisha kwamba yeye ni mtume, alikuwa analifahamu hilo baada ya kufahamishwa na Allah. Faida ya tisa, a'dhamu ma yud'a Allahu bihi aljanna. Tumefahamu kwamba jambo kubwa kumbe analoombwa Allah ni pepo. Wa a'dhamu ma yustaadhu minan nar, na jambo kubwa ambalo anatakwa kinga Allah ni moto. Hizi ndio faida zilizotoka katika hadithi hii iliyotolea ushahidi adabu ya nne, kutofanya israfu katika kuyatumia maji. Adabu ya tano, ghaslul kaffain, ni kuosha viganja viwili kabla ya kuanza udhu. Ghaslul kaffain, kuosha viganja viwili kabla ya kuanza udhu. Hii ni adabu ya tano. Ukifika pale kwenye udhu, kuosha viganja viwili. Allah subhanahu wa ta'ala katika amri ya udhu ameanza na uso, ndio kiungo cha kwanza cha faradhi, kisha mikono, kisha kichwa, kisha miguu. Kwa hiyo viganja pamoja na mdomo na pua na masikio havikutajwa kwenye udhu, kwenye aya havikutajwa, lakini vimepatikana wapi? Katika vitendo vya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Udhu wa Mtume alivyotenda, yeye ndiye aliyeshukiwa na hiyo aya wa kwanza. Kwa hiyo baada ya kushukiwa na hiyo aya aliiona kwamba imeanza na nini? Na uso, lakini na yeye akafanya alivyovifanya. Kwa hiyo kuna watu wanatosheka na kuosha uso na mikono na kupangusa kichwa na miguu, anakwambia tayari imetosha, amechukua udhu hapo. Kama hamjawaona, mimi nishawaona.
Anakuja tu kwenye maji pale, anachukua maji, anamimina, anaosha uso idadi zake anazotaka, na mikono na kupangusa kichwa na miguu, basi. Yeye anastadili na aya tu, yeye anatembea na aya, anatembea na Qur'an au al-Qur'aniyuna. Ameacha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapi na wapi? Qur'ani inaambatana na Sunna. Qur'ani inajitafsiri yenyewe, Qur'ani kwa Qur'ani, yani aya inatafsiri aya, kadhalika aya inatafsiriwa na hadithi. Kwa hiyo ukiziacha hadithi itakuwa hujafanya kitu. Unaambiwa simamisha swala, unaisimamishaje swala? Na kila aya katika Qur'ani inasema simamisha swala, haisemi swali hivi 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 hivi. Unaisimamishaje swala? Huyu huyu aliyechukua udhu hivi ukimkamata na aya hii, hii swala unaisimamishaje? Mbona wewe umechukua udhu hivi alafu kwenye swala unakuja kuswali hivi hivi? Mtindo umeutoa wapi? Kuna aya gani ya Qur'ani iliyosema hivi? Hana pa kupita. Kwa hiyo lazima aya na hadithi zifanye kazi. Sasa Allah ametaja viungo vinne, Mtume amefanya na ziada ya hivyo, akaosha viganja, kisha akaja akaosha pua na mdomo, kisha akaja akaosha pia na masikio. Hivi ndivyo vilivyokuwa havikutajwa. Kwa hiyo viganja vinaingia kwenye hukumu ya mikono kuoshwa, mdomo na pua vinaingia katika hukumu ya uso kuosha, masikio yanaingia katika hukumu ya kupangusa kichwa, nayo yanapanguswa. Hivi ndivyo wanavyoeleza wanawazuoni. Lakini pia kuna wanaochukua udhu baada ya kuwa wameshaosha viganja, wakifika mikononi wakaosha kuanzia hapa kwenda huku. Naelewana? Anachukua udhu kwa kuwa kashaosha viganja mwanzo, akaosha uso akamaliza, akaja kwenye mkono akaosha mkono kuanzia hapa. Hivi mkono unaanzia wapi? Mkono unaanzia hapa mpaka huku. Kwa hiyo wanawazuoni wanasema kuwa mkono unaosha kuanzia huku. Kwa hiyo ukichukua udhu pale hakikisha unaosha mkono wote. Pale mwanzo ulivisafisha tu hivi viganja ili usije ukachafua maji. Sawa? Ndio hikma ya Mtume kuanza viganja ili usije ukafanyaje? Ukachafua maji, kwa sababu Mtume alikuwa anatumia sana makopo kuchukua hivi. Kwa hiyo akaonyesha kaifia, kwanza una mimina, unasafisha viganja, kisha ndio unakuja kuchota maji unatumia. Lakini watu wanaosha viganja wanajalia ni kitendo peke yake, alafu akija akiosha mkono anaosha kuanzia hapa kwenda huku, anaacha huku. Osha mkono kuanzia huku, mkono ukomo wake na hadi yake, yani mpaka wake ni kuanzia huku mpaka huku. Huo ndio mkono wote unazungumziwa. Kama uso ni kuanzia huku mpaka huku na huku na huku, ndio uso wote. Usije ukaosha hapa tu, passport size ukafanya hapa tu. Na mguu hivyo hivyo kuanzia kwenye vidole mpaka kwenye kongo mbili. Na kichwa ni kuanzia kwenye maoteo ya nywele mpaka kichogoni chini kwenye maoteo ya nywele huku mwisho, kisha unarudisha tena huku unapangusa kichwa. Hivi ndio kaifia ya udhu wa Mtume. Kama unafanya kinyume na hivyo, sahihisha. Hautakuta dalili ya hadithi inayotaja kuroesha hapa baadhi ya nywele hapa, kuroanisha tena ni zaidi ya mara tatu, wakati kupangusa ni mara moja. Tutafanya hivi ta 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 mara tatu hizo, tena ta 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 mara tatu hizo, ngapi? Sita hizo, ta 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 mara tisa hizo. Mtume amefanya hivi mara moja tu basi, kwa sababu nywele hizi hazina mambo mengine ya kuosha, ni kupangusa tu, zinaingia vumbi na pangusa tu basi. Naam, haya ndiyo mafundisho.
Kwa kuosha viganja viwili kabla ya udhu. ففي الصحيحين عن عبد الله بن زيد بن عاصم الأنصاري رضي الله عنه Imepokelewa hadithi katika sahihi mbili kutoka Abdullah ibn Zaid ibn Asim al-Ansari, wa huwa Abdullah ibn Zaid ibn Asim al-Mazini, anamsimulia fi wasfi wudhui Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akiusifu udhu wa Mtume, akiuzungumzia udhu wa Mtume namna yake. Fadaa biina'in, alichokifanya aliagiza chombo chenye maji ya udhu, fa akfa minha, akamimina maji kutoka katika chombo hicho cha udhu, akamimina maji kwenye kiganja chake, ala yadaihi, juu ya mikono yake, faghasalahuma, akaosha viganja vyake viwili, thalathan, mara tatu. Hadithi imeishia hapo, lakini inaendelea zaidi ya hapo. Pametajwa pale ambapo ni mahali shahid na adabu yetu tunayozungumzia, kuosha viganja viwili. Kwa hiyo udhu kwa ujumla wake na kaifia yake ni hiyo, kuosha mikono kwa ujumla na uso kwa ujumla na miguu vile vile na kichwa kwa ujumla, kupangusa. Lakini kuna watu kwenye udhu vile vile kwenye miguu wanapangusa. Kama hamjawahi kuwaona, wapo wanaopangusa miguu, wanaichukua miguu katika hukumu ya kichwa. Wapo wakastadili na aya hii ambayo sisi tunaitumia, ya ayyuhalladhina amanu idha kumtum ila salat faghsilu wujuhakum, enyi ambao mmeamini mkiziendea swala basi osheni nyuso zenu. Amri ya kwanza kuosha uso, uso unaosha. Wa aidiakum, na osheni mikono yenu, mikono inaoshwa. Kisha Allah akasema wamsahu, na futeni. Allah ndio alisema hivi, wamsahu, na futeni, biruusikum, futeni vichwa vyenu, panguseni vichwa vyenu. Hapa ikasema biruusikum kwa kasra ya sin, futeni vichwa vyenu. Kisha ikaja wa arjulakum. Sasa iliposema wa arjulakum, wao wanasoma kwa kiraa cha wa arjulikum ili endane sambamba na kichwa. Wao wanasoma wa arjulikum, na miguu yenu futeni. Kiraa wanachopita nacho ni hicho, ili kujuzisha kufuta wakati sahihi wa arjulakum. Wa arjulakum, kwa hiyo imekuja kwa fatha, inarudi kwenye uso na mikono kuosha, hukumu yake. Na osheni nyuso zenu na mikono yenu na miguu yenu, hukumu moja. Ukiangalia hiyo aya utakuta wamekaa hivyo, na watu wa lugha wanakufafanulia hivyo kwamba hii imenasibishwa, hii imejulishwa. Kichwa imefanywa jar, imejulishwa, miguu imenasibishwa. Maana yake nasbu yake inarudi kwenye mikono na uso, sababu ndio imelingana kwenye mizani moja, sio kwenye kichwa. Kwa hiyo wale wanaofuta miguu wanachukua maji huku wanakuja kufuta huku. Wengine katika misikiti yao kabisa wameweka sinki juu, sinki zile za udhu wameweka juu ili maji uyachukue huku uyapeleke chini, sio uchukue mguu upeleke kuosha. Wamefanya hivyo kwa sababu wao wanasimamia hivyo, wana hoja hizo. Naktafi bidhalika, tutosheke na hayo kulingana na muda. Mwingine kama kuna maswali, kwa hiyo tutosheke hapo katika adabu hizi tano tulizozifunza miongoni mwa adabu za udhu. Muombe Allah atujalie kuwa ni watekelezaji wa yale ambayo tunajifunza na atubakishie katika ufahamu wetu, tusiwe ni wenye kusahau kwa haraka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman tanfa'una bihi. Allahumma zidna 'ilman nafi'a warzuqna fahma. Allahumma zidna 'ilman nafi'a warzuqna fahma. Allahumma zidna 'ilman nafi'a warzuqna fahma. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.